Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua na nafahamu watu mlikuwa mnasubiri kwa hamu sana kwamba imekuwaje Hatua TV ishu kubwa ya Ross kutaja baadhi ya wasanii wazuri, wakali, lakini mpaka marais wa Afrika, mbona wamekaa kimya? Binafsi nilikuwa najaribu kufanya tafiti zangu, lakini nilikuwa natafuta ni mtu gani ambaye naweza nikaja naye alafu tukazungumza mambo kwa upana zaidi. Leo tupo na Ticha ambaye najua mlimmiss, it's been a while hajaonekana, lakini amerejea tena. Na kilichotukutanisha leo ni maswali mawili matatu na mengine ambayo anaweza akatupa yeye kwa mapenzi yake. Moja ni je, kitu gani kimepelekea hawa wasanii ambao wapo kwenye list ya Ross? Kwa sababu ya kwanza alitaja yule maneja wa Belaire, ya pili akaja kuitaja yeye mwenyewe Ross, ambayo kwa upande wa Tanzania tulibahatika kumpata Harmonize, lakini pia tukabahatika kumpata Mama Samia Suluhu Hassan. Je, ni kitu gani kilichomsukuma zaidi kuja na project hii ya kufanya kazi na Afrika? Lakini vipi kwa Makonde? Je, tuseme ni jitihada ama za zile nguvu za hivi karibuni zimepelekea huko, au ndo kujipendekeza kwa wasanii wetu kumezaa matunda? Hayo na mengine mengi ambayo yeye atakuja kutueleza. Mimi nikusii tu ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Naamini tutajifunza, lakini pia una ruhusa ya kukosoa kile tutakachoenda kinyume na ukweli ama uhalisia kupitia ulimwengu wa comment.
Na kuweka maoni yako.
Teacher huyo hapa bwana. Ni aje mzee?
Safi ase, kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa, karibu.
Asante sana.
Ndio.
Naanza kwa kujibu swali. Maana siku hizi unanianza na maswali ndugu yangu.
Muhimu maana kukupata ni ngumu.
Haya bwana, swali. Jibu lake mbona jepesi tu. Mashabiki wenyewe wanajibu. Ndio maana halisi ya title ya ngoma I Made It.
Ako imetiki ndani ya siku mbili.
Sio nimeeleweka? Sio nimeeleweka?
Ah, bana, si ajabu project alikuwa nayo Rose.
Ah, ah. Ndio maana nimesemaje, majibu ndio yale yale ya ngoma I Made It, title yake. Nimeeleweka?
Yeah.
Nenda kasikilize ile mashairi ya mle ndani. Alafu njoo ukutane na hii project ambayo imeongelewa na Big Boss. Maybach Music President Ross, Mr.
Na
Mandevu. Ndio jibu lake I Made It. Ngoma Harmonize ndio majibu yake kwake.
kwamba hii ngoma ndio imezalisha hii kutambulika.
Sina maana hiyo. Kumbe ndo maana ilikuwa hiyo. Hiyo sina maana hiyo. Yaani nimesema majibu ya hiki kinachoendelea kwa Ross project na kumtaja Makonde Konde Boy ndo majibu lake halisi ni I made it.
Ah, okay, saizi.
Maana yake ukijituma, ukipambana, ukavuja jasho bila kukata tamaa, pamoja na wakatishaji vikwazo vingi, utakula pazuri. Wanasema mchimu ya juani.
Tulia kivule.
Ndo maana ya I made it. Sijamaanisha kwamba ngoma ile ndio nimepatia. Hapana, ngoma sina siku mbili wajomba. Bado. But siku zote mimi nilikuwa naamini kwenye kipaji cha Makonde. Mimi naweza nikasema kwenye hii issue, kwanza kabisa nitaongelea kwenye engo mbili au tatu tofauti kuhusu hii issue ya Ross. Imekaa kibiashara zaidi first. Kibiashara, second kisera. Nadhani niligusia hata kwenye interview ile iliyopita kisera, lakini tatu ndaigusia deserve. Harmonize, he deserve it. Sawa? Nikianza na ya kwanza kibiashara zaidi. Kwa ambao mimi niwaambia ni shabiki wa muziki mzuri, that's why napenda sana kukosoa, napenda pia kusifia kwenye kile kizuri. Niliwaambia kabisa mimi ni team nonsense. Mimi ni timu muziki mzuri. Nikianza na ya kwanza, mlengo wa kibiashara. Kibiashara ni kwamba hii ni project ambayo imeandaliwa na Belaire Company au Belaire Company ambao ni wazalishaji wa kinywaji kile ambacho hata msanii wetu Diamond alishawahi kuwa ambassador, alikuwa brand ambassador pale. Nadhani tunakumbuka ile kitu ilishine sana Bongo, ukaonekana ukinywa Belaire wewe ndo top boss. So kibiashara imekaa hivyo. Belaire wanataka kurudi tena Afrika kwa ajili ya kuendelea kutafuta masoko. Si umeelewa? So na unajua Rick Ross ni mmoja ya partners wa wamiliki wa Belaire. So wametafuta which way, njia gani nzuri na njia gani sahihi ambayo itaweza kutusaidia sisi kuingia Afrika kirahisi. Sawa? Wakagundua ni music industry. So project, which project? Project wana Bwana, wewe inabidi utengeneze album hapo uta feature wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, useme wewe album unataka iwe na nyimbo ngapi. Kwa umeona kibiashara ndio imekaa hivyo. Kwa hiyo hizi project za nchi 12, kwa wale ambao hatujui, kwa wale ambao tuna mashabiki maandazi ambao tunashadadia tu, oh, ametajwa Diamond, ametajwa nani nani nani, ila uhalisia hatujui. Ni project ambayo imeandaliwa na Belea kwa ajili ya kutangaza kinywaji chao kwa awamu nyingine tena kurudi Afrika. Inawezekana, sijajua, walifanya vizuri mwanzo, wame delay kidogo, sasa hizi wamerudi. Nadhani mwanzo walivyokuwa wanaanza mpaka kina Diamond, Yemi Alade walikuwa wote ma brand ambassador kama unakumbuka, walifanya vizuri, but sasa hizi wame drop kidogo, sio umeelewa? So wanataka kurudi kwa awamu nyingine, that's the main reason kwa hiyo project kuja mzee mzima Rick Ross. Sawa, hapo mashabiki lazima waelewe. Lakini ukija kwa pili, niwaambia sera, niwaambia sera ya sasa ya mziki wa Marekani, wasanii wa Marekani, sera yao mziki sasa hizi wanarudi Afrika, wanataka kuchanganya ladha za mziki. Kwa nini? Hiyo yote imekuja sio kibahati mbaya, baada ya wasanii wakubwa wa Afrika kufanya vizuri kwenye mataifa ya nje.
Exactly.
Sio, umenielewa kwenye hiyo kitu? Yeah. Kwa hiyo sera pia imechangia sera ya mziki wa Marekani wa saizi ya wasanii wa Marekani kurudi Afrika kuja ku switch music na African artist. Sawa? Alafu wakapeleka into the world. Na hiyo imekuja, unajua imechangia kikubwa sana na kurudisha nyuma Latin America.
Yeah.
Umeona ule mziki wa Latin America kina Luis Afonso, mfano Despacito.
America.
Umeona ile nadhani moja ya good music selling in platform whole world, Despacito.
Yeah.
Sio, umeelewa? Imeimbwa kwa lugha gani ile? Si Kispanyol.
Espanol.
Sawa? Sasa zile lugha watu wamechanganya. Luis Afonso kumbuka na ni Mhispaniola ameimba na wale kina nani wale wa Brazil plus na Luis Enrique. Sio umeelewa? Enrique anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza, anaongea Kihispaniola, anaongea Kireno. Sio umeelewa?
Na niliuza maeneo mengi ya
Sio umeelewa? That's hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo wanataka kurudi pia Afrika kwa sababu humo Afrika tukutana na ukiangalia meneja alianza kuwataja wasanii tofauti tofauti kama vile Diamond Platnumz, kina Wizkid, sio Burna Boy, nini, ma giant African artist. Lakini mheshimiwa mwenyewe akaja kutaja wasanii ambao hakuna aliokuwa ametarajia, wa kawaida, sio umeelewa?
Rose
Wasanii ambao wanawika Afrika, lakini hakuna mtu ambaye alitarajia kama wangetajwa na jamaa. Sio umeelewa? That's why ukiangalia kagusa South Africa, kagusa Kenya, kagusa Tanzania, Nigeria, Morocco, sijui wapi, Ivory Coast. Yaani kumbuka hapo kuna maadhi tofauti tofauti.
ya muziki.
Ukienda Ivory Coast unaona na Afro ile kama Congolese ile. Anaimba huyu jamaa na Congo pia kaitaja na kuna Zuku pia.
Na kuna zuku sana kule. Zuku
Ukienda South Africa ama piano. Kwa hiyo maana anataka kuinterswitch huo muziki. Si umeelewa? Na wasanii wa Afrika. Si umeelewa content yangu ya pili hapo? Ya kwamba sera yao kule ya kurudi Afrika kuja ku interswitch na muziki.
ya kwamba falsafa ya sera.
That's why nikakutolea mfano Chris Brown Sensational.
Yes.
Umeona? Kaimba Nigeria na Afrobeat ya Nigeria ni English. Unajua hata hivi Vingereza kila nchi na matamshi yake, asset yake.
Ina accent yake
Ndio maana nakwambia hii English ya Marekani, hii ya Uingereza, hii ya Kenya, hii ya Nigeria, hii ya South Africa, hivyo.
ni ya watu.
Sio umeelewa? Alafu tukija hii issue ya tatu, Harmonize he deserve. Si umeelewa?
Kuwa
Innoss'B, Harmonize, yani wasanii waliotajwa na Rick Ross mwenyewe mwenye project wana deserve. No one, kuna mtu ambaye hamjui Harmonize in Africa?
kwa sasa ni ngumu.
Kuna mtu ambaye hamjui Harmonize Afrika Mashariki na Kati?
Ni ngumu.
Si umeelewa? Kuna mtu anabeza juhudi za Harmonize?
Hapa.
Kuna mtu anabeza uwekezaji wa Harmonize kwenye muziki? Kuna mtu anabeza kipaji cha Harmonize kwenye muziki?
No.
No, because of what he did. Lakini pia hiyo inachangiwa, deserve yake inachangiwa na nini? Nitakwambia apart ya yeye kudeserve, tuzo pia za EUSA zilisaidia.
Ya zile tatu.
Afrima tuzo zilisaidia pia, zimepromote. Sawa. Kingine sio hilo tu, hiyo ni impact pia ya Single Again.
Ah, imelia.
Nakumbusha pia, na sio Single Again tu, hiyo ni impact pia Hallelujah na Morgan Heritage, ni impact pia ya na Burna Boy African Giant, ni impact pia na Miss Bantu, ile ngoma yake ya Miss Bantu na Spice.
Si umeelewa? So he deserve it. Really. Deserve kwa effort anayowekeza, much energy anayowekeza, kipaji aliyonacho. Jomba anaimba, anajua kutunga mashairi. Harmonize ni among of wasanii ambao wanaimba in all levels, alafu nyimbo zake zikakubalika. Yaani Harmonize anakuofa vitu vifuatavyo kwenye jamii. Ataimba nyimbo inayohusu matatizo ya jamii ikawika. Ataimba nyimbo ya mapenzi ambayo ndo soko la muziki limeegemea ikawika. Na ataimba nyimbo ya kugusa matatizo ya jamii ikawika.
Kaenda.
Sio, inanielewa? Now I Made It imegusa matatizo ya jamii. Nyuma huko ametoka DX mapenzi. Sijui ni kama nitarudi tena DM sijui mapenzi.
Wapi?
Sio katoka mamangu best woman. Sio maana nakukumbusha nyumba za nyuma matatizo reality.
Tatizo.
Atarudi family things. Sio, unanielewa? Akaja akatupoza ameloa, ameloa huku kwa ngalo. So anagusa in whole. Kuna ngoma moja ambao obviously ni one of my best song ambazo zitaishi maisha. Sawa,
Kutoka kwa Harmonize.
kutoka kwa Harmonize. Kama kuna ngoma hii alotaja hao waheshimiwa Kassim Majaliwa.
Ilikuwa
Hivi kwa nini kuna kifo unapo dunia?
Dunia inaitwa
Mzee, ule mzigo achana nao.
Dunia Acha.
Si umeona alichokimba mle ndani?
Dunia Acha ipo kwenye high school album nadhani. Dunia Acha.
Si umeelewa?
Ah, Dunia.
Sikiliza mle ndani kile kitu kilichoimbwa mle ndani. Afu come in reality. Sawa?
Dunia, afu njoo mpaka kwenye video Stan Bakora alicheza uhalisia sana yani na Dunia.
Sasa. Sawa? Njoo cheki nyimbo kama Raha Jipe Mwenyewe, kagusa urafiki. Kuna ngoma kama Best Friend. Best Friend mtu anajua kaongelea nini? Ukimsikiliza kaongelea rafiki. Yaani means rafiki yako ambaye mko naye mtaani, tunagombana, tunapatana, nakutana na maswaibu, unakuja kunisaidia pamoja tumegombana. Sio umeelewa? Ni mtu ambaye anakuofa vitu tofauti tofauti ambavyo vinagusa jamii inayomzunguka, jamii yoyote ile, mapenzi, sio maswaibu, na bado ikahi. Hiyo kalma anayo Aslay, hiyo kalma anayo Alikiba.
Ya Ali.
Au ni wasanii ambao wakikuimba nyimbo.
Ali alikuja kutuletea ujumbe katikati ya mapiano za pombe na ngoma ikaenda.
Si umeelewa?